Mambo vipi?
E bana, poa.
Uko poa kabisa?
Yaani kwa fresh Kizinga JR, kapteni wa mashabiki wote Tanzania. Kapteni aliyelaani vikali na kushirikiana na serikali kwa wale wahuni waliong'oa viti kutoka pale mitaa ya Msimbazi. Nipo hapa kwa ajili ya kuangalia usalama wa mashabiki wote. Na nimetoa taarifa jeshi la polisi na watu wote wa KMC, mdogo wangu Chuku Boy. Ukiwaona watu wa Simba wamekuja kuangalia mechi ya Yanga, ukiona mtu kashika mbao, nite. Sasa hivi na mabao sasa karibia 800. Nite, ukiona mtu kashika tu mbao, niambie. Natia mtu jela.
Lakini iko chini ya serikali na tayari wameambia fidia zote walipe wenyewe Simba Sports Club. Tuachie wenyewe serikali na Simba.
Tuwaachie wenyewe na tuwape ushirikiano serikali. Kwa nini? Serikali baada ya kuwaambia Simba walipe, serikali imetoa tamko kwamba watafutwe wale wote waliong'oa viti wawekwe ndani kwa sababu ya kuharibu miundombinu ya nchi. Wale waliong'oa viti utawajuaje? Huwezi kuwajua. Sisi ndo tuliokuwa tuko uwanjani, kuna wengine tunawajua. Mpaka sasa hivi nipo katika kutafuta video ambayo inaweza kumnasa Mandala kama naye alihusika kwenye kung'oa viti, ili na yeye nimpeleke. Huyu nampeleka mwenyewe namuweza. Peleka kule kwa kamanda, weka ndani Mandala. Hey.
Mandala ndo nani umemzungumza hapo?
Mandala Simba, kijana machachari, Mandala Simba.
Nimekuja hapo nimekuta ukimzungumza Dube, unamuelezea unasema kuna vitu ambavyo vilifanyika ndio maana Dube alikuwa hawezi kuziona nyavu, na leo amepiga tatu hapa hat-trick dhidi ya Mashujaa FC. Unaweza kutugusia kidogo nini ambacho kilimkuta Dube
Yaani kweli moja kati ya wachezaji walioleta taharuki katika nchi hii ni Prince mwana wa mfalme, mwana Mpumelelo Dube. Prince Dube kuna watu walimtaka. Kuna timu hapa ilikuwa haina pesa, majirani zetu wakamtaka Prince Dube kwa mkopo, lakini akaambiwa thamani ya huyu mchezaji sio kwa mkopo. Kwa hiyo tukawaambia kwamba sisi ndo tuna Dube anataka kwenda kwenye timu ya ndoto zake, anakuja kwetu. Waliumia sana hawa lambalamba na hawa watoto wa Mudi wakashirikiana, wakamwambia bana, huyu muacheni aondoke, lakini hakikisheni soksi za Dube na viatu vyake mnabeba. Kwa hiyo Dube aliondoka na viatu, soksi wakaiba, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi Dube alikuwa kila anakokwenda hawezi kufanya vizuri. Dube anachofanya hivi akiendi, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi majini yametoka, mganga yuko hoi. Yaani yale majini yaliyokuwa ndani ya Prince Dube yameondoka, na kwa wachezaji wote wa Yanga yameondoka, waganga wote wa Simba na Azam wote wako hoi mpaka sasa hivi maututi
na kile ambacho mnakizungumza, kwa sababu leo wanayanga wengi wamekuwa wakizungumza swala hilo? Tuamini haya mambo ya ubaya ubwela yapo.
yapo. Na nikwambie kitu kimoja, Dube alifanyiwa ubaya ubwela mwanzo kabisa, baada ya kuwa amewakataa watu watoto wa Mudi na kuwakataa wale wa lambalamba, wakamfanyia ubaya ubwela, tukuone wewe si mjeuri, tumekuleta hapa kutoka Zimbabwe, hasa tunakufunga pini tukuone utafunga wapi. Lakini baada ya hapo sisi hatukulitambua. Tumekwenda Zanzibar kucheza na Singida Black Star, tumeonyesha kiwango kikubwa, haikuniingia akilini mimi kama kapteni. Tunatoka Zanzibar tunakuja hapa siku chache tunacheza na Azam, tunakwenda kupata pigo takatifu lililotupeleka mechi takriban kadhaa. Ili niuma sana na kwenda chimbo kwa ajili ya kuchunguza, tukagundua kwamba shida ilifanyika ubaya ubwela pale kati. Wakati kwenye milango ya kuingia Chamanzi pale walifanya ubaya ubwela na walishirikiana. Watoto wa Mudi wanamwambia we lambalamba, hawa watu sisi tunawategaga kwa staili hii pale Taifa. Tunamwaga ubaya ubwela kwenye lango, hawapiti, wanatukwepa. Lakini siku watakapokuja kupita tutarudisha zile sita za miaka 90 sijui 70 ngapi. Umeelewa bwana? Kwa yule mtoto wa Chamanzi akaamua kutia ubaya ubwela pale barabara, pale njiani pale, kwenye barabara, kwenye lango la kuingilia ndani. Akatia ubaya ubwela, sisi tukapita tukaenda kupata anguko ambalo limetupeleka mpaka hivi leo. Ndio maana nakwambia pongezi kwa viongozi wote wa Dar es Salaam Young Africans kwa kazi kubwa, kwa kushirikiana na wazee wetu na watu wengine wote kwa ajili ya kuwatengeneza wachezaji wetu kuwaweka katika hali iliyokuwa salama. Unaweza kumuona Prince Dube na wengine wote. Yanga hii ni Yanga ambayo tayari imetengenezwa kwa gharama kubwa. Ni Yanga ambayo matarajio ya viongozi wetu ni kututengenezea sisi mashabiki Yanga iliyokuwa bora, bora kwa Watanzania, bora kwa watu wa Ethiopia, yani East Africa Mashariki na Kati, wa Kenya, Uganda, wote wafurahi kwa Yanga hii, kwa sababu ni Yanga pekee ambayo imebaki kwenye michuano ya CAF. Na ni Yanga ambayo ilitakiwa kuleta kombe la klabu bingwa hapa. Lakini baada ya watu kuona wivu kwamba Yanga hii imefika mbali, Yanga hii mpaka sasa hivi kibitoni ina takriban milioni 87 za mama, wakaona tayari waifanyia ubaya ubwela. Lakini ubaya ubwela waliofanya tayari tunashukuru watu wameunyofoa. Unaweza kumuona baada ya kumuona Prince Dube amekwenda kwa baba mtumishi kufanyiwa maombi na Dube akafanya maajabu Kongo. Walishirikiana watu wa Simba, wakina Dr. Mohamed, wakina Mandara Simba na wengine watu wa hovyo, wakaamua kuambia viongozi wa Simba kwamba hakikisheni Ateba naye anakwenda kufanyiwa maombi. Dube akitoka Kongo moto wake si wa mchezo, mmemuona huko.
Tayari mali mguuni nakaa. Wakaamua kumchukua Ateba kimya kimya, wakampeleka kule kwa baba mtumishi, akafanyiwa maombi. Baba mtumishi hana baya na kamera kama zote. Na akasema hili nami nitalianika kama nilivyolianika la Prince Dube. Ndio maana unamuona Ateba alivyokuja akafunga. Nasi tulimwambia baba mtumishi, kama Ateba amefunga 2, tunataka Dube afunge 3 4. Na tunataka awe man of the match kama alivyokuwa huyu. Na kweli limefanyika, alituambia msio na wasiwasi. Wachezaji wote wanaofanyiwa ubaya ubwela watakuwa safi na salama. Ndio maana unaweza ukaona limepigwa pasi, gusa moja, achia, twende kwao. Na tumeondoka.
Na kwa maelezo yako tutegemee zaidi na zaidi kwa Dube.
Tegemea kumuona mfungaji bora aliyeandaliwa kwa gharama kubwa, aliyekuwa anadhaniwa na Watanzania wote na timu zote na kuhofiwa, Prince Dube kuwa mfungaji bora wa ligi hii. Na niwaambie kitu kimoja, viongozi wetu wa TFF na bodi ya ligi, tunaomba marefali waliokuwa wachezeshe safi na salama, vinginevyo wakipendelea timu fulani kwa maslahi yao binafsi, ligi yetu itafika mwishoni imechoka vibaya mno. Ligi yetu itafika imechoka. Lakini wakichezesha safi na salama. Kulikuwa kuna mwamuzi alikuwa amepangwa kuchezesha mechi za Dar es Salaam Young Africans, anaitwa Ali nani Mpiu sijui nani yule. Yule alikuwa amepangiwa kuchezeshwa mechi tatu za Yanga, mechi ya leo, mechi ya Tanzania Prisons na mechi ya Dodoma Jiji kama siku zao Fountain Gate.
Umejuaje hiyo? Umeipata wapi?
Taarifa ninayo, ukitaka na kuonyesha, umeelewa, kupitia kwenye ukurasa ule wa chapisho la TFF na bodi ya ligi. Refa mmoja alikuwa amepangwa kuchezesha mechi hizi tatu, lakini wamefanya mabadiliko. Tunawapongeza. Tunataka refari achezeshe vizuri ili aliyesajili vizuri, aliyefanya usajili wa kutisha aonekane na achukue ubingwa safi salama, kila mtu arizike. Angalia michuano ya Kafu. Michuano ya Kafu ukiachana na mechi ya Simba hapa na Bravo, unaweza ukaona marefari wanavyochezesha kwa uzuri. Kila mtu anatoka ameridhika, tofauti na refa wa juzi aliyevamiwa na wahuni wasiojulikana. Umeelewa? Tunaweza tukasema kwamba umeona namna ambavyo wanachezesha marefari wa Kafu. Wanachezesha vizuri sana, na sisi tunawataka marefari wachezeshe vizuri, tufike salama, tusifike tumechoka, mtatuchosha sisi.
Sawa, kwa upande wako ligi unaionaje mpaka hivi sasa?
Ligi imechangamka, ligi inakwenda vizuri, na tuambie viongozi, isimamieni vizuri hii ligi. Hii ligi ndio iliyotufanya sisi tukafika nafasi ya 6 au ya 5. Nendeni mkaisimamie vizuri kwa kutenda haki, ili tufike salama na tupande katika lenki ya juu, kwa sababu msiposimama vyema ligi yetu hii haitapeleka timu vizuri mpaka juu kule. Yanga akifika robo finali, na hili niwaambie Watanzania, hamtaamini macho yenu, hamtaamini ninachokisema. Yanga mwenye pointi 1 anakwenda robo finali. Utakuja kuniita mchawi baadaye. Mwenye pointi 1 anakwenda robo finali tena kwa kishindo. Ukitaka hesabu zake nakupa.
Hebu nipe hesabu.
Hesabu za Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi tayari Mazembe akifika hapa kwa namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo tumejipanga, Mazembe anatuachia alama 3. Wakati huo tunachukua alama 3, tunakwenda kukutana na ndugu yetu Ibenge. Wakati huo Ibenge kashashinda mechi yake na wale Waarabu, tayari alishakuwa na pointi 12, huyo kashatoboa. Tukikutana naye sisi ahlan wa sahlan, anatupatia kichwa kwa cha kwetu bila shaka, kwa sababu tayari yeye ashafanyaje, ashapita. Tuna pointi 7.
Ataleta undugu kweli, sio kama
Ataleta Ibenge na Wakongomani wote ndugu zetu hapa tunakula nao viazi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Akija Mwarabu MC Alger hapa, kilichomkuta CR Belouizdad unakijua? Wale watu kutoka Baghdadi, wale watu waliotoka wapi huko Kigoma, Kagongo, Migazini, Sanze, Buhinda, wote watakuja hapa. Mwenye kuja na kiberiti upele, kila kitu atakuja nacho hapa. Tutalipua bomu kama alilokula CR Belouizdad. Tunawalipua MC Alger, tunakwenda na pointi 10. Wewe unasemaje kwa sababu hizo?
mimi sisemi chochote, nilikuwa kusikiliza tu ndugu yangu.
Wewe nisikilize. Na tunakwenda robo finali Dar es Salaam Africans, timu ya Afrika.
Sawa, lakini Simba, lakini katika nchi pia kuna Simba Sports. Umezungumza Young Africans, Simba nao pia wapo. Amuwaoni kama Simba msimu ni wa kwao pia kwenye ligi kuchukua ubingwa?
Simba kama kwenye ligi watu wache kidogo, kwa sababu na sababu za kusema watu wache kidogo. Kama utajitahidi, ni kwa namba niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Simba asipoongeza juhudi, tulimsema sana kuhusu dakika 45 za awali. Amekuwa anacheza dakika 45, kipindi cha pili anakatika. Umeelewa? Kwa hiyo wakawa wamefanya kazi vizuri sana. Akalifanyia kazi, akaperform vizuri. Umeelewa bwana? Kwenye mechi ile ya kimataifa na Bravo. Kwa sasa hivi ana haja ya kuongeza juhudi, apambane kutoka kwenye kiwango cha 45 kufika mpaka 90. Lakini akiluzi hivi hivi, akiendelea kubweteka bila kufanya mazoezi ya nguvu, ataangukia pabaya. Unaweza kuona Dar es Salaam Africans tulikuwa tuna tatizo la fitness. Unaona wachezaji wetu sasa hivi wameanza fitness imeanza kurudi.
Wewe uongozi wetu kwanza tupongeze kwa kutuletea mtu kama kocha wa viungo, kocha ambaye ana uwezo wa kupanda mpaka nguzo za TANESCO. Unamuona anapanda kabisa nguzo ile ya TANESCO, anaweza kaipanda. Akipanda mpaka juu anashuka chini. So tegemea kumuona Baka akipiga kichwa anaenda mpaka umbali wa mita ya TANESCO. Nguzo ya TANESCO atakwenda juu, atashuka mpaka chini, anafunga na goli. Kwa hiyo uwezo ule umetengenezwa na viongozi wetu kutuletea kocha wa fitness, umeelewa? Kuongeza pale kwenye benchi la ufundi. Ndio maana unaweza kuona sasa hivi wanacheza mpira mzuri, performance nzuri, timu imerudi kuwa vizuri. Mimi nisema tegemeeni makubwa
Vipi, una imani na kocha Ramovic?
sana. German Machine, German Machine. Umeona alichokifanya? Kwanza kuwapa nafasi wachezaji.
Kafanya
Unamuona Kibwana Shomari ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wameshakata tamaa. Kibwana Shomari anaambiwa bwana mdogo tulia. Imekuja mashine, ongeza juhudi, unaweza ukapata nafasi. Ulitegemea kumuona Kibwana Shomari anacheza dakika 90?
Hapana.
Hukutegemea. Ni kwa nini? Ni mali ile, rasilimali ya nchi. Kibwana Shomari. Sure Boy, moja kati ya viungo bora. Faridi Musa ulitegemea kumuona leo? Amini kwamba huyu ni kocha wa wachezaji wote. Atakayejituma atapewa nafasi. Good performance Kibwana ameonyesha. Na umeona mwenyewe. Kwa tutegemee kuona wachezaji wote mpaka Msheru utamuona golini. Ya, tegemea kuona kwa sababu ni kocha ambaye anafanya kazi kwa weledi, anamwangalia kila mmoja anachokifanya. Hasa kwa nini asipate nafasi?
Neno la mwisho kwa uongozi wa Young Africans, kuanzia kwa rais wa timu Engineer Said, anakusikiliza.
Engineer Hersi Said, rais wetu wa Dar es Salaam Young Africans, sisi kama mashabiki tuko nyuma yako katika kutekeleza wajibu wetu. Moja kati ya wajibu ambao tunatakiwa sisi kutekeleza kama mashabiki, kwanza ni kupambana kuongeza kutoka kwenye ushabiki kuja kwenye wanachama. Jipatie kadi yako uwe mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans na ili uweze kupiga kelele vizuri. Mimi nazungumza sasa hivi najiamini, nina kadi mfukoni, mimi Yanga kweli, kiasi kwamba mimi nina kadi yangu ya wanachama kuliko hata Ahmed Ally. Anapiga kelele lakini sio Simba. Hana kadi ya wanachama wa Simba. Lakini unaweza kumuona Haji Manara tulivyomchukua, alipewa kadi ya Yanga. Wewe msemaji gani unapiga kelele hapo ulipo kisachiwa kadi ya Yanga huna? Wengi hao kina Mandala wana kadi za Simba hawana, wakina Kisugu huna. Una kadi ya shabiki, shabiki hata mtoto anayo.
Asante sana. Asante sana.
Asante.